Awali ya yote, kwanza napenda kwa niaba ya Selous Marathon kushukuru sana wadhamini wetu. Kwa nini nimeanza na wadhamini? Kwa sababu hawa bila wadhamini huwezi kufanya marathon. Marathon ni ya ghali sana. Kwa hili ni la kwanza. Lakini la pili, ikiwa tumeenda kwenye msimu wa 7, Selous Marathon ilianza miaka 7 iliyopita. Kwa ni mbio ambayo imekuwa ikikua kila siku na Morogoro ndio base yetu kubwa. Msimu huu unaendana na msemo tunasema made for memories, au ni mwaka ambao umejengwa ili kujenga kumbukumbu nyingi. Na tunashukuru kwamba tumeungana na wenzetu wa Bodi ya Utalii Tanzania ambao wao wanaamini kwenye kumake Tanzania unforgettable. Kwa tunaamini kabisa msimu wa kujenga kumbukumbu zinazobaki hauwezi kusahaulika. Lakini pia tuko na wenzetu wa Yas ambao wao wamekuwa wakituwezesha watu kujisajili kwenye mbio hii. Hili ni jambo la msingi sana. Lakini la pili ni lengo la Selous Marathon ni nini? Lengo lake limekuwa ni kujenga afya, lakini la pili kuchochea utalii. Tunapozungumzia utalii tunazungumzia kwa upana wake. Mkoa wa Morogoro una vivutio vingi vya utalii mbalimbali vilivyopo, lakini utalii ni mpana. Michezo ni sehemu ya zao la utalii, lakini mikutano, malazi, watu wakija watakuja watalala mkoa wa Morogoro, kwa hoteli nazo zitafaidika sana na mbio hii. Lakini tumeona hadi bodaboda naye anafaidika na utalii unaotokana na mbio ya marathon kwa kuchochea uchumi wa mkoa wa Morogoro pia. Lakini tumeambiwa leo, na ni ukweli usiopingika, kwamba utalii pia ni tiba, kwa sababu mlima wa Uluguru una vivutio vingi sana. Watu wakipanda kule juu kuna maporomoko ya maji, kuna watu watakao kunywa maji kupitia mianzi au bamboo shoots, watakao kula matunda pori ya berries zilizoko kule juu, lakini historia lile kanisa lililoko kule, lakini pia Morningside. Morningside imejengwa mwaka 1909 hadi mwaka 1911. Kwa kupitia mbio ya Selous Marathon tunaenda kutangaza utalii wa kihistoria au mali kale zilizopo mkoa huu. Kwa nini tunagusia haya sana? Tunaposema kwamba hakuna ajira, ajira zinatengenezwa na wadau kama Selous Marathon. Leo hii tumeona impact ya Selous Marathon kwa bodaboda. Tumeona impact ya Selous Marathon itakavyokuwa hadi kwa mamalishe, kwa sababu kuna watu wengi watakuja. Lakini pia sekta ya usafiri, magari hayatatosha siku hiyo, bajaji hazitatosha. Kwa hiyo hela ile itafika hadi kwa mwendesha bajaji. Ndio maana matukio kama haya, na tushukuru sana vyombo vya habari kuja kuyachukua ili kurudisha nyuma fursa zinazotokea. Na tunapozungumzia kwamba kazi ya serikali ni kutengeneza miundombinu, bali sekta binafsi ni kuchangamkia fursa hiyo, tunaona vitu kama hivi. Lakini jingine ni mahusiano ya sekta binafsi zenyewe. Leo hii tumeona mahusiano kati ya Kete Hotel na Selous Marathon, tumeweza kutumia vyumba hivi vya mikutano kwenye hoteli nzuri sana. Kwa kutumia fursa hii, ningependa kuwashawishi watu wengine wako kwenye sekta binafsi, wasio wa binafsi kufanya vitu wenyewe, bali washirikiane na taasisi mbalimbali. TTB ni mfano mwingine mzuri wa kwamba ushirikiano kati ya sekta binafsi na taasisi za serikali zinawezekana. Kupitia Selous tumeona jinsi gani ambavyo Selous Marathon imeshirikiana na TTB ambayo yenyewe kimsingi imeanzishwa ili kuwa ni kitako cha kuunganisha wadau wa utalii na kupromote utalii. Kwa maana hiyo basi tunaenda kwenye msimu wa 7 ambao utakuwa ni msimu wa kuvutia sana. Wiki ijayo tutatangaza zawadi nono kweli kweli za kilomita 21, kilomita 10, kilomita 5 ni kujifurahisha kwa kweli. Na wale wanaoenda milimani kule wao ni kujifurahisha sana. Huwa hatupendi washindane, kwa sababu kushindana kupanda mlima hadi kufikia mita za usawa wa bahari 650 inaweza kuwa ni risk. Ndio maana kule juu huwa hatuweki zawadi. Tunataka wale waende kuenjoy, na wao wako tayari kabisa kabisa. Kupitia fursa hii tunautangazia mkoa wa Morogoro kwamba biashara zake, watu wake, hadi vyombo vya habari, mkae chonjo, kwani fursa pana inakuja ndani ya wiki 2.5 zinazofuata. Asanteni sana kwa kunisikiliza.